Katika zoezi hili ni uhuru wa demokrasia na tamaduni za nchi yetu. Katiba yetu ibara ya 45(1) nadhani imeweka mfumo huu wa tawala za mikoa, lakini 46(1) imetuongoza katika uwekaji wa mifumo yenyewe, chaguzi zao, muundo wao na mambo kama hayo. Sasa usiposhiriki unakiuka katiba inayokuongoza ndani ya nchi yako. Kwa hiyo mfumo huu ni mfumo wa kikatiba na ni haki ya kila mtu kushiriki kuchagua au kuchaguliwa. Sasa nataka nizungumze la kuchaguliwa. Kwenye kuchaguliwa tunaambiwa kila alianzia miaka 21, mkimuona mzuri wa jinsia yoyote ile, mzuri, anajituma, ana sifa, ana mwingiliano mzuri na watu, yuko mbele kwenye shughuli za maendeleo, akijitokeza kuomba kuchaguliwa, basi mchagueni. La mmemwona anafaa, lakini mtu yuko nyuma, hataki kwenda, anaogopa labda nitashindwa, lakini mna hakika huyu mzuri atatusaidia, msukumeni, mwambieni hebu nenda, chukueni. Lakini zoezi hili ni kila mwenye sifa, wanaomba, tunachujana vizuri bila kupendeleana, na wale wazuri tunaoona hawa watatuongoza vizuri, basi tunawapeleka wakashindane, mmoja wao akiibuka ndio kiongozi wetu, si ndio? Niwaombe sana, zoezi lifanywe kwa usalama, lifanywe kwa amani, ili tusitie doa kwenye nchi yetu. Tumalize chaguzi zetu za awali hizi salama.